يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 miladia. Kwenye inwan ya khutba yetu ya leo, la kweli halina badali. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo tunazungumza kuhusu la kweli halina badali, kwa maana hakuna jambo ambalo tunalisimamisha sisi tuseme jambo hili ni badali ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sunna zake kwenye dunia hii ameweka ukweli. Kuna ukweli na uongo, kuna mkweli, kuna na muongo, kuna watu wa kweli, kuna na watu waongo. Hii ni sunna ya Mungu katika dunia hii, na vyote nilivyovitaja ni vitu ambavyo havipambani pamoja. Kwa mfano tukasema hii mbatili na hii ndiyo haki. Huu ni mtu wa batili na ni mtu wa haki. Huu ni usiku, huu usiku ni mtana kabisa, au huu mtana ni usiku. Napiga mifano hiyo ili kuikurubisha kwenye maana tufahamu tuendapo. Ukweli ni ukweli, uongo ni uongo. Mkweli ni mkweli, muongo ni muongo. Watu wa kweli ni watu wa kweli, watu waongo waongo. Hatusemi mwaongo hapa mwa kweli. Ni usiku, lakini ukiuona usiku ndio mtana, ukiuona mtana ndio usiku. Ukimuona mkweli, ho ndiye muongo. Ukimuona muongo, ho ndiye mkweli. No, haya ni mambo ambayo tunaweza kusema yana kinyume, hiki kinyume chake ni hichi, mambo mawili hayaungani. Kwa hivyo ndio inwani ya khutba tukasema la kweli halina badali. Nitaanza kwa 42 Suratul Baqara. Intabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisul haqqa bil batil, Musitanganye haki na batili. Hapa mbona sema musitanganye haki na batili? Ina maana la batili ni la batili na la haki ni la haki. Mtu wa batili mbwa batili na wa haki ni wa haki. Mkweli ni mkweli na mwongo ni mwongo. Nuru si giza, giza si nuru. Nuru ni nuru, mwangaza. Giza ni giza, weusi. Wala talbisu alhaqa bilbatil, musitanganye haki na batili. Musitanganye, mukitanganya haki na batili mutaleta matatizo, kwa sababu watakosa ufafanuzi wengine wale ambao ni awamu nas kujua hapa kweli la haki ni lipi na la batili ni lipi, kwa sababu umetanganya tanganya. Japokuwa vipimo viko na mizania iko kwenye mtanganyiko wote kuweza kujua la haki ni lipi na la batili ni lipi. Mwenyezi Mungu akasema wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua. Ina maana waweza kutanganya haki na batili ukawa huchambui, huna kusi, huna kaskazi, vako wacho hao katika dunia, ukawa hutanganya tu mambo la haki na la batili, ukweli na uongo, ukaleta iltibasat kweli katika society. Lakini sasa hapa Mungu sema wa antum ta'lamun, ina maana wajua hili ni la sawa, hili si la sawa, ukajua kwa kusikiza ama kwa kuambiwa ama kwa kuuliza, kisha ukajibiwa, ukajua hili ni la haki, niliuliza kaambiwa, hili ni la batili, niliuliza kaambiwa. Waambiwa wewe pia usitanganye baada ya kujua. Je, hili Mungu kufunga aya wa antum ta'lamun ina maana huwa mjuzi msomi wa kujua la ukweli na kujua la batili, kisha asimamapo kutanganya, ho huwa muovu zaidi, ho huwa muovu zaidi. Wala talbisu haqqa bil batil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, kwa sababu haki ina bayana na bayana ni uwazi, ndilo la haki. Haki ni yakini, yakini ni jambo lisiloleta matatizo, kinyume chake ni shaka. Sasa ukikosa yakini utakuwa na shaka nyingi. Ukiwa na shaka nyingi, hata katika kuperform ibada yako itakuwa shaka shaka. Na Muislamu hatakiwi kufanya jambo kwa shaka, atakiwa kufanya jambo kwa yakini. Masababu fi dhalik, sababu kweli ni nini ya hilo? Hii Mungu kusema wala talbisul haqa, hii ni sighatun nahi, wa sighatun nahi inda al-itlaq taqtadi tahrim al-manhi anhu wa fasadi. Wanaviona usul al-fiqh wanasema hivi, sigha ya nahi, tamko la nahi likija ala al-itlaq inaleta hukumu ya uharamu lililokatazwa na kuleta hukumu ya ufisadi. Halianguki neno la Mungu, ni kweli la katazo, ukilishika ukilifanya la katazo, natija usitarajie kuwa natija mzuri, tarajia natija mbovu. Kwanza umefanya jambo la haramu, kisha ufisadi wa ulilolifanya. Na kitu kinachoitwa ufisadi huitwa uharibifu, kuharibika kwa unachokifanya, kwa sababu umelifanya jambo ambalo ni katazo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iltibasati hizi ziondoke. Masababu fi dhalik, sababu kweli ni nini ya hilo? Intabih dhalika, sikia ulama wetu wasema dhalika anna alhaqa walbatila dhiddani wadhiddani la yajtamiani. Haki na batili ni dhiddi mbili, ni dhiddani, si kwa kuwa haikabiliani haki kuwa mbatili na batili kuwa ni haki. Ukiona batili sema na mbatili, hiyo hiyo sifanyi wasiwasi, ni haki. Ukiona haki sema ni haki, usiwe na wasiwasi, usitefute batili hapo hapo. Hapana. Ulama wetu wanasema dhalika anna alhaqa walbatila dhiddani wadhiddani la yajtami'an, vitu vile ambavyo havikukabiliana havikusanyiki kabisa. Lazima haki iwe ni haki na batili iwe ni batili. Si la haki hilo hilo la batili, si la batili hilo hilo la haki. Hebu tuelewaneni vizuri sana. Ulama tafsiri wanatuambia Mahma ala hadha albatilu, mahma ala hadha albatilu, namna batili itakavyokuwa juu, fa innama yabqa, hakika itabaki, wayanjahu daiman fi nihaya, itafaulu daima mwisho. Nini itakaofaulu mwisho? Alamalu huwa alamalu walfi'lu alhaqi alladhi yanfa'u nnas, mwisho litakalofaulu ni kitendo cha mtu na kitendo cha haki kinachofaa watu. Amma ma la qimata lahu, ama kile kisichokuwa na kima ambao ni batili, fayadhhabu jufaan, hiyo itaenda jufaa kama takataka tu. Kwa nini? Kwa sababu mawili hayo hayakusanyiki pahala pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema hivi, kwa kuwa siku zote hakuna badali ya haki, haki ni haki tu. Tayeb, asemaje kwenye mfululizo wa aya zilizotoka nyuma? Lakini twende pahala pa kutoka ushuhuda. Allah tabaraka wa taala asema, fa amma zabadu fayadhhabu jufaan. Wazabadu huna fassarahu almufassirun, tena aktharu almufassirin wamefasiri azabadu namna tunavyojua maana yake kwa uswahili wake, lakini wamesema ya kuwa ni ashaku. Kitu cha shaka siku zote huenda ovyo. Mafumu? La shaka siku zote halina msingi wala halikupi natija yoyote. Lakini wa amma ma yanfa'u nnas alyaqin fayamkuthu fil ardh. Tukisimama kwenye tafsiri hiyo, sina shaka makosa nilivyotafsiri, kwa sababu sikutafsiri kwa kichwa changu, ntegemeo la wafasiri kwa kutafsiri azabadu shaka, ma yanfa'u nnasa ni yaqini, na siku zote yakini ndiyo inaondosha shaka. Kwa hivyo tefuta yakini ya kuondosha shaka. Mambo ya shaka ni jufaan, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, wasomi wetu wanatuambia wa in wujida ma wujida fi zamanina, hata kukapatikana linalopatikana katika zama zetu hizi. Zama zetu hizi yapatikanao ni mengi. Ukiandama mengi ya zama takonda roho yako. Nani hivi ukonda chotaka kuanguka birashi. Andama maandiko. Maandiko anasemaje? Yangapatikana yenye kupatikana katika zama hizi, lakini chia katika akili haya. Lakin at-tadafua baina al-haqqi wal-batil amrun hatmiyun, mvutano kati ya la sawa na lisilokuwa la sawa ni jambo lililofungwa hilo. Kama wengine kusema alharb, vita baina alhaqi walbatil, kati ya haki na batili, hivi vita vya kuendelea. Mafumu? Mgongano wa haki na batili ni harbun mustamir, ni vita vya kuendelea siku zote. Batili itapigana na haki, na siku zote haki itamenyana na batili. Siku zote mtu wa haki atapambana na mtu wa batili, na siku zote mtu wa batili atapambana na mtu wa haki. Hazina maungano ya kushikamana kitu kimoja abadan abadan abadan, namna tutakavyokuwa. Sunnatullahi fi kauni, sunna ya Mungu katika ulimwengu wako. Tayib, wa sunnatun min sunanillahi fi kauni, ni mwenendo sunna katika sunna za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wako. Ndugu zangu katika imani, nisikizeni vizuri sana. Ulamaul usul, wa in shita qul al usuliyun, wanavyona usuli katika kaida zao wanaosema, wanasema inna adama al-ilmi laysa ilman bil adami, inna adama al-ilmi laysa ilman bil adami. Kwa wepesi wa tafsiri yake naweza kusema Kukosa elimu, la kukosa elimu si maana ya kutoweko elimu. Elimu laweza ikawa liko, ni wewe tu umelikosa. Elimu liko, wewe umelikosa hilo elimu. Tayib, ma maana hadhihi alqaida? Hii kaida hasa maana yake ni nini? Maanahu anna wujud alkhilafi la yani ghiyab alhujjati walbayan. Kupatikana khilafu tofauti, hizi khilafu zinazotofautiana hizi, mafhumu, haimaanishi kughibu huja na bayana. Yani hata kukitofautiana kati ya wanavyoni wa kifikhi, hata tukitofautiana sisi tutafautiana sasa, lakini sasa sisi hatuipeleki kwenye kutofautiana, sisi huipeleka kwenye kufarikana. Wa hunaka farqun baina samai wal ardh, kati ya kuhitalifiana na kufarikana. Japo kuwa khilaf huenda tukazipeleka katika tafaruka, lakini kaida aslia ni kwa kuwa khilafu zisizipeleke kwenye tafaruka. Huu ndio usomi wa kifiqhi. Hata al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, madha yaqul? Yaqul ikhtilafu ar-ra'yi la yufsidu lilwuddi qadhiya, kutofautiana rai haiondoshi kadhia ya mapenzi. Mimi na wewe tuwaweza kupendana, lakini tukawa tunatofautiana, au vipi hapo? Tunaandama maandiko, hatuandami fikra za mtu wala hatuandami hamasa za mtu, tutaandama usomi ulioandikwa kwenye vitabu. Na huyo ni Imamu Shafi. Ikhtilafu rai, kutofautiana rai, la yufsidu lilwuddi qadhiya, alaysa kadhalik? Haiondoshi kadhia ya mapenzi. Naweza kutofautiana, Allahumma tofauti ambao tunatofautiana katika misingi ya dini, katika misingi ya dini masala mbali, masala kuabudu mishumaha, masala kuabudu ng'ombe, masala ya kuabudu makaburi, masala akusujudia wanadamu, masala au masala mengine, alaysa kadhalik? Masala kutukana masahaba za Mtume, masala kukikashifu kichanda cha Mtume, masala hapana, haya ni mambo yako wazi bwana, bayana yake iko wazi katika vitabu, nkutaka na kutotaka. Na sisi hatutaki kwa sababu ya mikao yetu. Mikao ndio ilituharibia mambo. Lakini kuwa nia yako na kuwa msingi yako wako kuandama dini yako kumridhisha Mola wako. Hiyo ni neno la Imamu Shafi, ikiwa kweli wa muandama Imamu Shafi. Lakini tutakapo sisi, haki ni haki na batili batili, na haki imesimama ni haki, hakuna badili. Ukasema hapana, hakuna wazazi nimefanya hivi, hapana. Sawa ni sawa aliyoifanya Mungu kuwa sawa, sawa ni sawa aliyotuambia Mtume Muhammad kuwa hii sawa. Wewe utakavyokuwa, jaha lako, mansabi yako, cheo chako, pesa zako, nguvu zako, hapana, hizi hazitupelekei sisi kusema ulinenalo lazima liwe sawa, hatia ni hivyo ulivyo. Hapana, hapana, sawa ni sawa. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Sisi tutashika hivyo, tusiwe na wasiwasi katika masuala hayo. Mtu hataki kuandama basi tatafura kama kitumbua cha alfajiri, basi sisi tuichie dhiki, amefura kwa kuwa alikuwa atakachomwandama chukumandama. Man anta fi hadha din? Dini nda Mungu. Wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala vana wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kuwa hayo ndio atakaowakurubisha nyinyi, mtapata ukuruba mzuri kwetu, kwa kuwa mtakuja kwetu kwa Mungu, nyinyi mtapewa laini za mbele, au mkiwa laini za nyuma tutakuja kukutoa chukuweke mbele, kana tulioko kwenye mlolongo wa migration. Hatuko migration, tuko kwenye mbele ya al-adlu al-haq alladhi qala fi kitabihi wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Si mlolongo wa vitambulisho wala pasipoti. Ule wangu uko diko, hapachi, itafungwa milango, hatapacha pasipoti. Uende ukanshike mkono kipawa, Na wengine sasa hunungunika, mbona ufanye hivyo, mbona, na huwezi kunyosha mkono. Ni vikofia vyekundu tu vimesimama hapo tu. Ule una power. Hapana power. Power mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwenye ucha Mungu wake. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Isipokuwa nani? Illa man amana, isipokuwa aloamini. Huo ndio mheshimiwa. Wa amila salihan, na akafanya amali mzuri. Wana natija gani? Faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao ndio wenye malipo ziada kwa walioyatenda. Hao ndio wenye ranki nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, ndivyo wenye sauti. Wahum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa katika maghorofa aminun, wamepata amani kabisa. Na huko ndiko kwenye amani nakokutafuta mimi, bali ndiko kwenye amani unakokutafuta wewe. Je, ikiwa sote twataka amani ya huko, usimjali mtu kwa ukweli wa Mungu abadan. Usimjali mtu kwa ukweli kwa cheo chake, usimjali mtu kwa pesa zake. Pesa nini? Mambo mengi. Pesa nini? Pesa zako na marundiko zako, ikiwa hukuja kunicha mimi fukara kuja kukukorogea wewe, huwezi kubadilisha nguvu kwa koroga simiti jambo. Kwa hivyo pesa zako mpaka nikufanyie lifane lako, utoe nipokee, nizitoe nguvu zangu uzipokee. Au vipi hapo jamani? Ala. Sasa simama msimamo wa haki, la haki kuwa la haki na la batili kuwa la batili. Usikasirike wewe kwa kuona mmoja amekukasirikia, muate akasirike. Usiku akiingia kwa mke wake tateka, japo hakuteka nawe, lakini tateka na mke wake. Mbona umeteka hapo vi? Na iko siku tukipambana utateka hivyo hivyo, fura paka upasuke. Lakini maadamu hili naitakidi sawa sawa, kwa sababu haki, uhakika, ukweli hauna badali. Twende tukaone mambo. Maana kaida hii anna ujuda alkhilafi, ni kwa kuwa kupatikana khilafu, la yani ghiyab alhujjati walbayan, haimaanishi kughibu kukosekana huja na bayana. Angali huwa na huja, watu wakata huja wakaandama mikao, huwa na bayana kafian shafia, bayana ya kutosha, bayana ya kupoza. Lakini nakwambia mtu akaleta iltibasat kuifinika ile bayana. Lakini mimi sisahau kukumbuka wazee wetu. Wazee wetu hutuambia bayana uzuri wake ni kutasua mifano. Bayana uzuri yake ni kutasua mifano. Alaysa kadhalik, kutasua mifano ni kuweka mifano wazi wazi, hili maana yake ni hili, liingia hivi, hili uovu wake ni huu, waleta maafa haya. Hizi ndizo bayana tulizopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo akapewa jukumu la kuwa ni mubayyinun. Mambo mengi sisi tumepata bayana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende tumalize. Wa dhuhurul jidali, kudhihiri mijadala hii, la yani dha'fa ad-dalili wal burhan, haimaanishi kudhoofika dalili na burhan. Mwenye dalili, mwenye burhan, mwenye hujwa hufinikwa kwa propaganda, na ulimwengu vita vyake vikubwa vilivyofaulu sana vita vya uongo na propaganda. Uongo ni mwingi na ndio unaoshikwa, propaganda ni nyingi ndizo zinazoshikwa. Lakini kaida za usomi wa wasomi wanasemaje? Dhuhurul jidali la yani dha'fa ad-dalili wal burhan, fahasbuna ithbatu al-haqqi, itutoshe sisi kuthibitisha haki, wa i'tiqaduhu, na kuitakidi kwamba kuwa haki ni haki, wa iqamatu burhanihi, na kusimamisha hoja zake. Asemaje Mungu katika 37 Suratul Anfal? Asema hivi: liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, Mungu ili apate kupambanua kichafu kutokamana na kizuri. Hii kusema kupambanua kichafu kutokamana na kizuri, kichafu ili usiseme umeona hichi kichafu kizuri ndicho kizuri hiki, umeona hichi kizuri ndicho kichafu. Haiendi hivyo mambo.
Mwenyezi Mungu aliposema liyamiza Allahu alkhabitha bitayyib, kizuri kibaki kizuri kisichefuke, wala kizuri hakichefuke, na kichafu kibaki kichafu kabisa, ila kiondoshwe kwa uzuri, uchafu uondoke, sasa kibaki kuwa kizuri. Tayib, hapa ndipo maana kusema haki itakuwa ni haki na batili itakuwa ni batili. Fa inna hadha lan yanqati'a, hili halikachiki. Walan tazala sunnatul mudafaa, haitoacha kuwa mwenendo wa mvuchano baina alhaqi walbatili, kati ya haki na batili. Ma qamat alhayatu ala alardi, pindi uhai utakapobaki katika, yani uhai kwa muda utakaobaki katika ardhi, hii mvutano wa haki na batili ni kitu ambacho kitabaki. Tayib, sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje kuhusu watu wa Badr. Kwa kuwa Mungu haja yake ni haki. Kwa nini Mwenyezi Mungu haja yake ni haki? Kwa kuwa yeye Mungu ni haki, ina lake Mungu ni haki, hatoipenda batili, atalipenda la haki ambalo haki ni jina lake, Alhaqul Mubin, ambayo imethubutu katika Qur'ani tukufu. Ni aya hizo katika Qur'ani tukufu na ni katika majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kujiita haki, wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Kwa hivyo haki ndio itabaki kuwa ni haki. Sikiliza asemaje. Asema vita vya Badr, si makafiri walikuwa ni wengi na Waislamu walikuwa ni wachache, sio? Sasa Mwenyezi Mungu kwa mfululizo wa aya, twende hapa pahala pa kutoa dalili, pale aliposema walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad. Hapa waambia lau mungeliahidiana nyinyi Waislamu mkaahidiana na makafiri kwenye kupambana, lakhtalaftum fil mi'ad, mungetofautiana katika hiyo miadi mlioiweka, ahadi mlioiweka ya mapambano, mungekhtalifiana. Tumeahidiana kupambana, tukija kupambana ni hapa pahala ambapo tutamenyana, twaona makafiri ni 1000, nyinyi 300, tofauti ingetoka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Lakini Mwenyezi Mungu kafanya hivyo apitishe jambo ambalo ashalikadiria. Alilolikadiria Mungu ni faj'a mupambane tu, mkipambana nkumenyanwa tu. Lakini ikiwa mambo kupambana kuzungumzwa, ingekuwa masala nini alifu sisi 300. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu ikawa ni kadari aliyoipitisha, mwende mukapambane nao kwa mara moja ili lipate kuthubutu lile la haki. Ndipo pale akasema liyahlika man halaka an bayina, ili afe mwenye kufa kwa bayana na uwazi na yaqini, wa yahya man hayya an bayina, na ahuyike mwenye kuhuyika kutokamana na bayana na uhakika. Wa inna Allaha la sami'un alim, na Mwenyezi Mungu ni msikizi asikia, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. 42 Suratul Anfal. Waislamu watukufu, mambo ni mengi kulingamana na shindikizo la maudhui haya, lakini shika hadha zaman, hizi zama tulizo nazo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazisema kuhusu hizi zama, min hadithi Anas bin Malik, kutokamana na hadithi Anas bin Malik wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, na si hadithi ambao ni geni, lakini nikuthibitisha tu inwani inavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, sitawajilia watu zama zenye udanganyifu, zama zenye kudanganya, khaddaat, zenye kudanganya. Sigeni hadithi, lakini nsomi yoyote na dai yoyote kwa dalili aweza kustadili kwa ukweli, kwa lililoelekea ni ukweli, kwa ile dalili kulenga lile ambalo amelikusudia. Twaib, itawajilia watu zama ambazo zina udanganyifu sana, huanguka la Mtume. Lakini angalia hapa, kweli haki haina badili. Hizi zama ziko vipi? Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikiwa muongo.
Mtu muongo wa kupigwa kiemba cha uongo, lakini atasadikiwa. Na ni kweli si kweli? Mkisema angalia hivi sasa, ukinsikia mtu hii Google hii anaita Sheikh Google, mjue nchi huwa amerengwa hata kama ni somo. Ukinsikia nchi yoyote usema kwa una matatizo, nenda kwa Sheikh Google, urengewa ho ni mrengo. Sheikh Google, kuna shehe duniani cha Google, kwanza kuna intro cha Google ina viti kama nini? Lakini utakuta mtu shekhe kama mimi sema wacha nitakwenda kuangalia masala kwa Sheikh Google, ndio wale wapotea maboya kwenye mengi, kwa sababu ho Sheikh Google ni shekhe. Hata si mbona nami ukosa sasa mdhuka Google ni nchwa kutanganya. Utaenda kwenye Google uione pepo ikume ndarakati au vipi hapo? Kisha ho ni nchi cha shehe, huyo ndiye mkubwa, ho unaimwicha shekhe ndiye mkuru wa iltibasat. Matatizo yote yalokuja ya uvundifu wa majumba ya uliwatu ya yote anaongoza ni ushetani Google. Kisha nasema kwamba kwa Sheikh Google, man huwa sheikh hadha sheikhuka, au sio? Mwanafunzi yoyote asiseme kwamba kwa shekhe wake ni Google. We nenda kwa ho Google sasa unasema kwa hapa amesema kwa si kama shetani tu. Shetani si mvundifu kwa mengi, lakini akinena kweli sema hapa amenena kweli kama mtu huu hapa amenena kweli. Ayatul Kursi hukimbiza mashetani, hukimbiza naye shetani, lakini hakunena kwamba mtume akasema hata kama shetani, lakini sikuamini unavyosema, najua kweli, maadamu umesema wewe sitaki, maadamu shetani. Haiendi hivyo dini yetu. Dini yetu ni dini ya vipimo, ni dini ya uadilifu, dini ya nini na insaf. Yoyote aweza kufanya insafu kwenye jambo lolote la sawa. Hatuna Sheikh Google sisi. Lakini sasa angalia hapa, yusaddaqu fiha alkadhib, husadikiwa kwa mambo mengi. Sasa muongo husadikiwa kwenye zama hizi, na kwenye matokeo siku zote uongo huwa ni mwingi. Mwasemaje hapo ndugu zangu, ama nkisha changu? Kwenye matokeo siku zote, angalia haya matokeo ya haya maandamano, udhia ulioko kwenye taifa. Wasemaje? Ukweli mwingi kuliko uongo, ama uongo kweli kuliko ukweli ni mwingi kuliko uongo, ama uongo ni kweli kuliko ukweli? Asalala, uongo ni mwingi kushinda ukweli. Sisi madrasa pale tukatizie, mara upigwa simu, watoto leo hatuwaleti, hapa nchani tuko kwa madirishani hapo, angalia, nakwambia kwa menyanwa kweli kweli, nafikiri astaghfirullah. Tukampigia jamaa mmoja huko kwenye msikiti katika ncha, hayatuambia habari hiyo, tuna wanafunzi hatujaona. Akasema la, shuari shuari waweza kutandika ikanda barabarani ukala pila wako. Jamani, tusendeni hivyo, sisi Waislamu. Sisi Waislamu. Mmoja mwingine umpigie simu, uko dirishani, jirani tuansikia dirisha lake hilo letu hili, humpigia mwenzake simu akwamba tuombeane Mungu, tuombeane Mungu, mimi hivi ninakwambia niko barabarani hapa, sio ni barabara kupicha, kenda huku mawe, kenda huku na mchwana wa sariboko huko chumbani, wewe uko chumbani. Waislamu sisi kweli tukienda hivyo twatarajia kufaulu lini? Minyangarika miongo, ukimwangalia nchu sura yake hutoa harufu za uongo. Uko nyumbani wewe hapo hupiga simu na pengine huakiakia na njugu, usema sina pahala pa kupicha kwa mawe. Astaghfirullah min kulli dhanb. Hatufaulu mpaka turudi kwenye dini kisawa. Tutatoleana mafatwa tu chungu mzima katika mitandao. Hatufaulu, na ahadi ya kufaulu iko. Mungu aliposema wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, hakunena uongo. Nunjil mu'minin, hakunena uongo. Walakin kila jambo lina sharuti lake. Hakukwambia takukubalia swala nikupeleke katika Jannatul Firdaus, kisha uwe siku zote uswali wewe hutawadhi. Mpaka utawadhi, uswali ziswalike uipate hiyo Firdaus. Uwe huchungia swalani, tuna minuko yako na matamba yako pwani.
Ukiofunga swala hukutawadha kufanya matambaa pwani musivawe, manake tuna machacha nno na asimabaa maliza mwenyewe. Matambaa pwani nkinaya sisi twapiga tu pala popote. Usiingie tu bila utwahara kisha kana nataka Jannatul Firdaus. Usinene tu nataka nusra na hukamilishi masala ya nusra. Nusra ina maana yake, nusra ina mipango yake, nusra ina asbabu zake. Tupunguzeni jamanini uongo ili tufike kwenye matarajio. Tayib. Wayukadhabu fiha as-sadiq, hukadhibishwa mtu mkweli. Mkweli muongo siku hizi katika ulimwengu wetu. Wayutamanu fiha al-kha'in, mtu khain ndiye anayeaminiwa, jitu khaini lakini laaminiwa kweli kweli. Wayukhawanu fiha al-aminu, muaminifu ndiye anayefanywa khiana, anayefanywa khain. Wayantiku fiha ar-ruwaybidha, watakaozungumza kwenye zama hizo Ruwaibidha. Namkumbuka shekhe wangu Msallam, babu yangu, husi hati kuntaja mimi kule Mombasa kintaja, kuna jamani, mbona kila saa huntaja Msallam? Ni kwa nini nisintaje urengewa? Kwa nini nisintaje? Babu yangu alosomesha walimu vangu mpaka leo tumeweza kusimama, nsintaje? Au vipi hapo jamani? Alitafsira Ruwaibidha zinyangarika. Zinyangarika ni ndicho ambazo hazina kusi, hazina kasikazi, lakini vako vachu katika dunia hii vapenda ile kujitokeza kwenye mambo, vapenda vile kutaka majukumu wa mambo, wapenda kunenea watu wenye kunenewa hawakupangana kwamba kwa tunene. Au hamuoni hayo? Mtu taona ameirusha klipu tu, bwana sisi Waislamu tumeamua kufanya kadha kadha kadha. Wewe Muislamu na Uislamu wako, sisi si Waislamu, hatukuambia tunene, hatukukosa midomo. Alaysa kadhalik? Sasa watakaonena la mtume halianguki kwenye ulimwengu huo zama hizo ni ruwaibidha, ni vijitu tu ambavyo havina mabadi, havina misingi katika hata usomi. Lakini jamaa akasema, qala rajul qala wa man ruwaibidha, jamaa akamwambia mtume ruwaibidha nkina nani? Qala ar-rajulu tafihu yatakallamu fi amri ama, ni mtu tu kirengorengo, hakijulikani kusi wala kasikazi, hakina mabadi ya dini, lakini hunenea watu. Akinena yeye hunena kwa uwakilishi. Hii ni hadithun sahiha kharajahu al-Imamu al-Albani alayhi rahmatullah. Sasa kulingamana na hadithi hii, ule mkweli alofanywa muongo, mkweli atakuwa ni muongo kwa sababu ya kufanywa muongo na watu kabisa. Muaminifu alokuwa muaminifu, mkweli atakuwa ana khiana kwa kufanywa na watu, na khiana ziko na mahaini wako, lakini kupambanuliwe usawa na kupambanuliwe lisilokuwa na usawa. Ndio tukasema haki siku zote haina badili. Lishike la haki ulishike, na la batili liwe kando, la haki liwe la haki. Mfano, nitakupa mfano wa mwisho kwisha. Mimi hapa huitwa si mtu wa sunna, hata hukosa usingizi mimi kuitwa hivyo ndio huzidi kupata usingizi, kwa sababu sitaki wewe unipe tax apate recommendation yako ya kwamba wewe ni mtu wa sunna, maana anta sitaki tazkia yako ya usuna wangu. Ananijua kwamba kwa ni sunna ama si sunna ni nani? Mimi nkuyafanya ninayoyaweza kuyafanya yanayomridhi Mungu kwa ulimi wa mtume wake. Nsiloliweza hata wewe kuna mambo chungu mzima hujayaweza, lakini tunavolinganiana la ukweli ni kuwa umuonapo mwenzako amekosa jambo, wewe ndio mwenye nalo, fanya mpango umpelekee awe nalo, muwe nalo nyote, na usilokuwa nalo yeye akuletee uwe nalo. Kitahmaka mko pamoja, munayo nyote, wewe uliokosa yaliyoko kwangu na mimi niliyoyakosa yaliyoko kwako. Maisha ni haya. Lakini ukinipa manhaji nyingine za kihunihuni hizi utabaki nazo wewe, mimi hata sizifikiri kabisa. Ni ukweli huo? Si ukweli, si ukweli kabisa. Hivi sasa mtu hufunga Jumatatu na Alhamisi, hufunga siku tatu kila mwezi, hufunga siku sita kila mwaka, hufunga siku akiacha siku moja, Siku nyingine hujitolea kwa ajili ya Mungu mwenyewe unafunga. Tasua haimpiti, Ashura haimpiti, rak'atay alfajri ambao ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, mstari wa kwanza. Rawatibu zote unazo, hushiriki katika kushiriki anaomridhi Mungu. Atoke kijicho tu chembelecho msalam kinyangarika tu, atoka aseme kwamba kwa wewe si hivyo, si huyu, huva si ukweli. Haki ukweli hauna badili. Walil kalami baqiya, tupambaneni baada salati al-maghrib kwenye mada ndio ushuhuda wao. Kwa nini mada maghrib tumeipa ndio ushuhuda wao? Kwa sababu tuliwahi katika kuzungumza kusema ukweli wa Uislamu, hata kafiri hutoa ushuhuda kwamba ni ukweli, mkafiri tu ikawa ni hatia hiyo kunena hivyo. Mitandao ikaanza, sawa? Sasa mitandao ikianza, sisemi nradi, mimi sina wakati huo ati rududi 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 imekuwa dini ya rududi. Hapana, sina wakati huo. Na wakati nasihi mrudi, si kwamba makosa kurudi, lakini si kwa imekuwa yani dini ni hiyo tu. Hapana. Hapana. Hata nataka mimi nikuvute uje huku, nataka nikutoe uje unisikize, au sivyo ndio utanipata ndivyo. Lakini usiponisikiza utanijua ndivyo, utanipiga vita sijui mpiga naye naye. Sasa jitokeze nikujue, unaambie nkadhaa nkadhaa nkadhaa, kama wengi wamefanya hivyo, ndio tutapambana uso kwa uso, na huu ndio uswahaba. Swahaba jambo kwa jambo hupambana ana kwa ana, tuzungumze yaishe yalivyo. Sasa tusidaini kufuata huo uswahaba na kuvafuata maswahaba. Siwezi kukaa na wewe kwenye jambo ambalo wewe umenielewa mimi wrong na mimi nimekuelewa wewe wrong. Lipi ambalo linafanya tusikae mimi na wewe? Kwa nini unimbirie? Vakumbiriwa tele, tuvambirieni. Lakini uswahaba, uwanaume, kikwechu uchuvuli. Wewe mbona unena hivyo kuhusu mimi shekhe? Ndo hapo keti ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Wasemaje? Ni kidudu mtu. Sasa kidudu mtu mtanchia kati kana tena mtamvalisa makonde mtanini, hatachia tena fitina. Ndugu zanguni, hakuna uovu ukorofi kana fitna. Hakuna ukorofi kama fitna. Hakuna ufisadi kana fitna. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najat at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana, kunu ibadallahi ikhwana, wa'tasimu.